Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, darsa yetu ya leo insha Allahu ta'ala inasema hukmu man istamna fi nahari Ramadhana, hukmu ya yule ambaye atafanya punyeto, hiyo ni lugha ya Kiswahili ama atafanya masturbation, kushusha mani yake kwa kutumia mkono wake mchana wa mwezi wa Ramadhani. Na haya ni matatizo makubwa kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawajalia neema ya kuweza kuwa na wake. Maal asafi shadid, imefikia mahala leo tumekwenda kutengenezewa na wazungu midoli ambayo kwamba imetengenezwa kama mfano wa mwanamke. Yule ambaye hana uwezo wa kwenda kulipa pesa na kufanya tendo la zinaa, basi anaamua matamanio yake kuyapeleka kwenye mdoli huyo au sanamu hilo. Sasa nataka tuangalie hukumu ya yule ambaye ataamua kuyapeleka matamanio yake yale kwa njia ya hali hiyo, ama kuutumia mkono wake kwa ajili ya kwenda kuyashusha manii ama spams. Manistamna fi nahari Ramadhana, yule ambaye atashusha manii yake kwa mkono mchana wa mwezi wa Ramadhani, fakad fasada saumuhu, hakika saumu yake imeharibika. Wa alaihi alqada'u, na juu yake anatakiwa kulipa. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarb'a, na hii ndiyo kauli ya makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina nne: Alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila. Yoyote ambaye mchana wa mwezi wa Ramadhani ataamua kuutumia mkono wake au akatumia njia nyingine tofauti, lengo ni kwenda kuyashusha manii yake, lengo ni kwenda kukata shahawa na matamanio yake, ajue siku hiyo funga yake imeharibika na anatakiwa hiyo siku aje ailipe kisheria. Na hayo ndiyo makubaliano ya madhehebu manne ya fiqhi. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Fuqahai, kitabu nambari 1, ukurasa 358, wa fi sharhi Mukhtasari Khalili, kitabu nambari 2, ukurasa 253, wa fil Majmu'i linnawawi, kitabu nambari 6, ukurasa 322, wa fil Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3, ukurasa 128. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan minas sunnati, kwanza tuangalie dalili kupitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimshukie amesema, yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, na hii ni hadithi al-Qudusi. As-sawmu li, Ibada ya kufunga ni yangu mimi, anayesema ni Allah jalla fi'ula. Asaumu li, ibada ya kufunga ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi nitamlipa yule mwenye kufunga. Yadau shahawatahu, anayaacha matamanio yake, anaacha kumwendea mkewe, wa aklahu, na anaacha kula chakula chake, wa shurbahu, na anaacha kunywa kinywaji chake, min ajili, kwa ajili yangu mimi Mola wake. Hii ni hadithi ambayo ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7492, Muslim kaipokea kwa nambari 1151. Wajhu dalalati, tuangalie muongozo wa dalili kupitia hadithi hii. Anna al-istimnaa min ash-shahawati, hakika jambo la kufanya masturbation ama jambo la kushusha manii kwa kupitia mkono au njia nyingine yoyote, mina shahawati, ni miongoni mwa matamanio, allati la yakunu saumu, ambayo kwamba haiwezi kupatikana saumu illa bijtinabiha, isipokuwa kujiepusha na jambo hilo la matamanio. Tumeelewana vizuri hapo eh? Jambo la kufanya masturbation ni jambo la matamanio. Saumu yako haiwezi kukamilika isipokuwa lazima ujiepushe na kitendo hicho. Utakapoamua kwenda kuyashusha manii katika njia hiyo, tambua saumu yako imefanya nini? Imeharibika, kwa sababu saumu haiwezi kukamilika kama umekifanya kitendo cha aina hiyo. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasaili al-Uthaymin, kitabu nambari 20 ukurasa 282. Thalithan, sababu ya tatu, la kafarata fihi, huyo mtu hatakiwi kutoa kafara. Lianna nassa, kwa sababu dalili ya Qur'an, innama warada fil jimai, hakika si vinginevyo imekuja katika upande wa tendo la ndoa. Wal istimnau laisa mithlahu, na kitendo cha masturbation haliingii tendo hili katika kumwingilia mwanamke. Alo, tumeelewana hapa eh? Yule ambaye atashusha manii yake kwa njia ya mkono, yeye anatakiwa kulipa peke yake hiyo siku, wala hafai kutoa kafara. Kwa nini hafai kutoa kafara? Ni kwa sababu sio tendo la kumwingilia nani? Mwanamke. Lakini kwa kule manii yake kwenda kutoka moja kwa moja kwa kukusudia kuyatoa manii yale, basi moja kwa moja imeharibu nini? Ibada yake ya kufunga. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 328. Wapenzi katika imani, jambo hili lina madhara makubwa sana katika afya ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kwa mtoto wa kike, moja kwa moja anapolizoea jambo hili la kutumia aina fulani ya mashine kwa kumkosa mwanamume akaenda kukidhi matamanio yake, huyu akija akipata mwanamume kwa lengo la kumuoa, mwanamume yule hawezi kumtosheleza yule mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mwanamke amezoea kutumia nguvu za mashine. Mashine inachoka? Haichoki, si ndio? Lakini yule mwanamume itabidi awe na nguvu za ziada kumkinaisha na kumridhisha yule mwanamke. Itakapofikia mahala ameenda mechi tatu, mechi nne, amekwisha nguvu. Yule mwanamke kwa sababu amezoea kujisugua kwa mashine, ina maana bado hamu ipo, anamwambia vipi, umechemsha? Tayari ni madhara kwa mwanamke kama yule, sio? Lakini vile vile kwa upande wa huyu ambaye ni mwanamume, anapofanya lile jambo la kutoa manii yake kwa kutumia midoli ile, kwa kutumia mkono ule, pia ni nguvu ya ziada ambayo anaitumia, inapelekea mwanamume yule kupoteza nguvu za kiume. Na leo imefikia mahala Kuna watu leo jongoo halipandi mtungi mpaka atumie dawa. Ni kweli si kweli? Hawezi kukutana na mke wake mpaka ameze tembe fulani za kuongeza nguvu za kiume. Yote haya yamepelekewa na nini? Ni kwa sababu alizitumia nguvu zake zaidi kuliko inavyohitajika, ikafikia mahala nguvu zake za kiume kufanya nini? Kusambaratika. Haya ni madhara makubwa katika kufanya masturbation. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa amefanya jambo hilo mchana wa mwezi wa Ramadhan, akayashusha manii yake kwa mkono au kwa njia yoyote ile kinyume na njia ya kisheria, ile siku anatakiwa aje ailipe, kwa sababu saumu yake imefanya nini? Imeharibika. Wapenzi katika imani, tunakwenda kwenye mada nyingine tofauti, al-i'tikafu. Leo nahitaji tuzungumzie rasmi ibada ya i'tikafu. Kwa sababu gani? Tayari tupo kwenye kumi la mwisho. Naam, leo ni 20. Hiyo ndio Ramadhani inavyokwenda. Fananisha na umri wako. Kama Ramadhani juzi tu imeingia na leo tuko kwenye kumi la tatu, basi ina maana hata wewe na mimi umri unakwenda kama mfano wa hii Ramadhani. Naam. Sasa katika desturi na kawaida ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, linapoingia kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, huwa anafanya ibada ya i'tikaf. Sasa leo nahitaji tuangalie al-i'tikaf maana yake ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye pamoja na masahaba zake ni vipi walikuwa wakikaa katika ibada ya i'tikaf? Sisi leo tumezoea qiyamu layl. Huwezi kuhesabu qiyamu layli ni i'tikaf. Linapofika kumi la mwisho, sisi tunakuja saa 9, 9:30 hapa msikitini, tunakuja kuswali qiyamu layl. Hatuhesabu ile ni i'tikaf. Tutaona i'tikaf ni nini maana yake na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni yapi katika ibada nzima ya nini? Ya i'tikaf. Al-i'tikafu lughatan, tuangalie i'tikafu lugha ni nini? Al-iqbalu ala shay'i wal-ihtibasu fihi, ni kukielekea kitu na kujifunga ndani ya kitu hicho. Min akafa ala shay'i, inatokamana na mtu kwenda kujifunga katika kitu fulani. Ai liman lazama almasjida, maana yake ni yule ambaye ataamua kujifunga kwenye msikiti, ajilazimu kukaa kwenye msikiti, wa aqama ala alibadati fihi, na akaamua kukaa ndani ya msikiti kwa ajili ya kufanya ibada ndani yake. Hii ni upande wa kilugha. Nenda kwenye kitabu Lisanu la Arabi Libni Mandhur, kitabu nambari 9 ukurasa 255. Al-i'tikafu istilahan, tuangalie maana ya i'tikaf kisheria ni nini? Huwa al-iqamatu fil masjidi, nayo ni kukaa katika msikiti, biniyati taqarrubi ila Allahi, kwa nia ya kujikurubisha, ya kujiweka karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lailan kana au nahara, sawa iwe ni mchana au usiku. Hiyo ni maana ya kisheria. Nenda kwenye kitabu Al-Muhalla libni Hazmi, kitabu nambari 5 ukurasa 179. Ghayatul i'tikafi, tuangalie malengo ya i'tikafu ni nini. Sio malengo ya salatu tahajjud, sio malengo ya qiyamul layl, malengo ya i'tikaf ambayo alikuwa akikaa Mtume kumi la mwisho na masahaba zake ndani ya msikiti, hawatoki mpaka siku ile jua linazama, siku ya kuonekana mwezi. Kuweni makini hapo eh? Awalan, lengo la kwanza la i'tikaf, ukufu alqalbi ala ta'ati llahi jalla wa ala, Ni kuufunga moyo wako mwanadamu kwa ajili ya kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndo lengo la kwanza. Unaingia unakaa itikafu msikitini kwenye kumi la mwisho katika huu mwezi wa Ramadhan. Lengo ni nini? Kuufunga huu moyo wako, kuudhibiti huu moyo wako kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, lengo la pili, jamu lqalbi alayhi, ni kuukusanya moyo juu ya ibada ya itikaf, wa wakfu nafsi lahu, na kuisimamisha na kuidhibiti nafsi kwa ajili ya itikafu hiyo. Alo, mwanielewa Kiswahili hapo eh? Kuweni makini, hilo ni lengo la pili. Thalithan, lengo la tatu, alkhalwatu bihi subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya kujiweka faragha, ni kwa ajili ya kujiweka wewe peke yako na Allah jalla fi ula. Umeamua kutenga muda, umeamua kutenga wakati, lengo lako ule muda na wakati wako uutumie wewe na Mungu wako peke yake. Lengo la tatu hilo. Lengo la nne la i'tikaf, al-inqita'u anil ishtighali bil khalqi, ni kukata kazi zako, ni kustopisha kazi zako pamoja na wale viumbe ambao walikuwa ukifanya nao kazi zile. Wa tafrighu alqalbi min umuri dunya, na kuweka mbali moyo wako na zile shughuli za kidunia. Walishtighalu bihi wahdahu jalla wa ala, na kushughulisha na Allah peke yake. Alo, mwanielewa Kiswahili lakini hapo. Lengo la nne ni uamue kuacha zile kazi zako ambazo alikuwa ukijumuika pamoja na wenzako kuzifanya zile kazi, umewakimbia kabisa. Lengo ni nini? Ni kuutenganisha huu moyo na kuuweka peke yake moyo, kukimbia yale mambo ya kidunia na kuushughulisha moyo ule kwa ajili ya Allah peke yake. Nenda kwenye kitabu Zadul Maadi Libni al-Qayyim, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 87. Hukmu al-i'tikaf. Tuangalie hukumu ya i'tikafu ni nini. Al-i'tikafu sunnatun, kukaa i'tikafu msikitini ni sunna. Lirijali wan-nisai, kwa wanaume na kwa wanawake ni sunna. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na haya ni makubaliano ya madhehebu ya fiqhi manne: alhanafiya walmalikia washafiiya walhanabila. Nenda kwenye kitabu Al-Mabsut, kitabu nambari 3, ukurasa 110. Wa fil Bahri Raiq, nenda kitabu nambari 6 ukurasa 298. Wa fi Sharhi Khalili, nenda kitabu nambari 7 ukurasa 125. Wa fil Majmu'i lin-Nawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 475. Al-adillatu minas sunnah. Tuangalie dalili kwa upande wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, i'takafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikaa i'tikaf Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, ashara al-uwali min Ramadhana, kumi la kwanza katika mwezi wa Ramadhani. Wa'atakafna ma'ahu, na tukakaa i'tikafu pamoja na Mtume. Faatahu Jibrilu, kisha akamjia Jibrili. Faqala, Jibrili akasema kumwambia mtume wake, inna alladhi tatlubu amamaka Muhammad, ule usiku wa cheo unaotafuta uko mbele yako, hauko kwenye kumi la kwanza katika mwezi wa Ramadhani. Alo, mwanielewa eh? Hapo ni mtume amekaa pamoja na masahaba wake, wamejifunga ndani ya msikiti, wanafanya i'tikaf kumi la kwanza katika mwezi wa Ramadhani.
Jibrili akamjia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ndiye mwalimu wa mitume wote wa Allah jalla fi ula. Anamwambia Muhammad, ye Lailatul Qadri unayoitafuta haipo katika kumi la kwanza katika mwezi wa Ramadhani, iko mbele yako. Tuelewana vizuri eh? Fa'atakafa al-ashra al-awsata, Mtume akaamua kukaa itikafu lile kumi la katikati, maana yake kumi la pili. Sasa fa'atakafna ma'ahu, tukakaa itikafu pamoja na Mtume. Faatahu Jibrilu, tena Jibrili akamjia Mtume. Faqala, akasema inna alladhi tatlubu amamak Muhammad, unachokitafuta bado kiko mbele yako Muhammad, hakipo kwenye kumi la pili. Faqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasimama Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khatiban, akiwa anawahutubia masahaba wake, anawahutubia waumini, swabihata 20 min Ramadhana, asubuhi ya siku ya 20 kama ya leo katika mwezi wa Ramadhani. Faqala, Mtume akasema, man kana i'takafa ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye alikuwa amekaa itikafu ya kwanza, ya pili na Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, falyarji, na aregee tufanye tena itikafu kwenye kumi la tatu. Kwa nini Mtume anayasema maneno haya? Anasema fa inni uritu lailatal qadri, hakika yangu mimi mtume wenu nimeonyeshwa usiku wa cheo. Wa inni nusituha, na hakika yangu mimi nimesahaulishwa na Mungu. Alo, mwanielewa vizuri eh? Wa innaha fil ashri al awakhiri fi witri, na hakika ya Lailatul Qadri ipo katika kumi la mwisho katika zile siku za witri. Siku za witri ni zipi? 21, 23, 25, 27, 29. Halo, mwanielewa Kiswahili eh? Kwa yule ambaye aliswali na mimi tukakaa itikaf, tukasoma Qur'an, tukaleta adiia tofauti tofauti ndani ya msikiti wangu huu. Jamani ili kumi la tatu ndio kuna ule usiku wa cheo. Mimi alikuwa anaujua usiku huo wa cheo ni lini, lakini Mwenyezi Mungu amenisahaulisha jamani, lakini upo kwenye kumi la mwisho katika zile siku za witri, ayamu la autar. Halo, mwanielewa Kiswahili hapa eh? Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 813. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili katika hadithi hii. Anna itikafa nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika ile ya itikafu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yadullu ala sunniyati, inatoa muongozo kwamba itikafu ni sunna. Halo, mwanielewa eh? Wa ta'liquhu, na kuiweka wazi na kuisherehesha zaidi, al-i'tikafa, ile i'tikafu, ala man ahabba dhalika, ya kwamba ni yule atakayependa kukaa i'tikafu, yadullu ala adami alwujubi, hii inatoa muongozo kwamba sio lazima kukaa i'tikafu. Halo, mwanielewa? Sio lazima ya kwamba eti usipokaa i'tikafu basi wapata nini? Wapata dhambi. Itikafu ni sunna. Faman arada an ya'takifa falyatakif, anayetaka kukaa itikafu na akae itikafu, na yule ambaye hataki sawa. Tumeelewana vizuri lakini hapo eh? Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 kurasa 186. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, i'takafa, alikaa itikafu, maahu ba'dhu nisaihi, akiwa pamoja na baadhi ya wake zake. Halo, mwanielewa eh? Mtume alikaa itikaf Akiwa pamoja na baadhi ya wake zake. Wa hiya mustahadhatun, na mke wake mmoja alikuwa yuko kwenye damu ya istihadha. Damu ya istihadha ni damu ya ugonjwa, ni ile damu ambayo haikatiki, tofauti na damu ya hedhi, tofauti na damu ya uzazi. Sasa mke yule ikawa yuko kwenye damu ile ya istihadha ya ugonjwa, taradama, anaiona ile damu ikiwa inafanya nini? Inatoka. Farubama wadaat tastata tahtaha min ad-dami, huenda ikawa ameweka kizuizi sehemu yake ile ya siri ili kuikinga na kuizuia ile damu isitapakae wapi? Msikitini. Wazaama anna Aishata, na imedhaniwa ya kwamba Aisha ra'at ma al-usfuru au ra'at ma al-usfuri, aliyaona maji ya unyevunyevu ya rangi ya manjano yelo sehemu ya siri. Faqalat, akasema kaanna hadha shay'un kanat fulanatu tajiduhu, ni kama kwamba hiki ni kile ambacho mtu fulani alikuwa akikiona. Maana yake ni damu ya nini? Ya istihadha. Hapa tunapata dalili na muongozo ya kwamba mwanamke mwenye damu ya istihadha, damu ambayo ni ya maradhi ya ugonjwa, haiwi sababu kuacha i'tikaf, haiwi sababu ya kuacha ibada ya kufunga, haiwi sababu ya kuacha ibada ya sala. Alo, mwanielewa Kiswahili eh? Sasa mwanamke anapokuwa kwenye damu ya istihadha, damu ile haikatiki, atajuaje kama siku zake za hedhi zimefika? Alaisa kadhalik? Mwanamke huyu atarudi katika hali alipokuwa mzima. Wakati ule alipokuwa mzima, ataangalia damu yake ya hedhi alikuwa inakuja wakati gani, tarehe ngapi, na huwa inachukua muda kiasi gani, ima ni siku 3 ama siku 6 au 7 au siku moja na usiku mmoja. Akijua basi anakisia ya kwamba mimi damu yangu ya hedhi huwa ni siku 3 ama siku 6, ya 7 naoga, siku zilizobakia hata kama ile damu inamwagika inahesabika ni damu ya ugonjwa. Maana hiyo ataendelea kufunga kama aliacha kufunga, ataendelea kusali kama aliacha kusali, ataendelea kukaa. Tuelewana vizuri lakini hapo eh? Halo, mwanielewa? Hadithi hii imepokewa na Al-Bukhari kwa nambari 309. Wapenzi katika iman, ningependa tukomee hapa leo. Kesho insha Allahu taala tutakuja angalia zile sharti ambazo zinamuhusu yule ambaye anakaa i'tikaf. Huwezi kukurupuka tu ukaja ukakaa i'tikaf. Kuna sharti zake, lazima sharti hizo tuangalie moja baada ya nyingine kwa lengo la kukumbushana na kufahamishana.